Nguvu zote za kutangatanga kuna huku kwa kupepusha akili yetu na mafikiri, tunaangusha katika jina la Yesu Kristo, tunaangusha katika jina la Yesu Kristo, na tunaenda kutangaza ushindi kule wakati mwalimu wetu kuna panda. Bwana, tunapenda mjaze na nguvu na madaraka yote, na sisi kwa kusikia roho yako tusikilishe vyema, ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu na Mwokozi wetu, amen.
Avant tuendeleshe namna kuongea na mtu mweko traumatisé. Alors mtu anakia kulomba shauri. Cha kwanza chenye tulisema unamsikiliza kwanza. Ya des fois mwa ile tu ile kuongea ongea yake utakia pata mo solution. Vile vile venye iko naongea ongea pale vrage vrage, mais wewe uko msikiliza mubite ya kumsaidia. Ya des fois mwa vile vile peke iko naongea mtatoka solution. Sasa kama ulikuwa distrait na telefone yako kwa tukatoka nje hautayua. Dede mnaongea, unamsikiliza, unamsikiliza, unamsikiliza. Question ya kwanza yenye utampoza unamuuliza, wewe ulikuwa unaona tufanye aye? Si vile haiko nje unamwambia si mimi nakwambia tufanye hivi. Unamuuliza kwanza, wewe unaona tufanye aye? Paske uko pale utamwambia unakia naletea shida, mimi na weye ndio tutatafuta solution. Alors unamwambia unaona tufanye aye? Anakuambia mapiste mapiste mapiste. Sasa kisula kutosha mimba. Yana anakuambia tu il faut tu nitoshe mimba. Ndio tu atakwambia. Unaona ndio vile alikimbia ule kaka alikimbia bakwetu wataniua ya vile na vile. Anakuambia byake vyote. Cha kwanza uko pale juu ya kumsindikiza kwa mawazo yake. Unamwambia sawa, ni maidée za mzuri zile zenye uko nazo. Lakini kama ulikia kwangu nikusaidie, seke uliona ile maidée yako wewe peke haikutosheleze kupata solution kwa ile problème yenye uko nayo. Sasa antaki wewe mwenye uko namsaidia, unaenda kwanza mwa ile njia yenye iko nasemea. Sasa kisi mama alisema pale, akamuonesha vizuri vyote vya ku Katoliki. Unamuonesha vizuri vyote vya kutosha mimba, unamuonesha, unamuonesha, unamuonesha. Unamaliza. Unakamata po ya pili unamuonesha vibaya vyote vya kutosha mimba. Sasa na uko mu cadre ya kumsaidia pale, bile vibaya ndio vya utakazililia kusana. Sasa vile vya kutosha mimba bo unamwambia bo ya des fois utezitosha na utaendelea tu kuwa fie. Utezitosha bo na unaendelea tu kuimba pasteur hata yua keme ndio vile ulitosha bo unamwambia ule marezo wa yulu. Sasa unaingia kwa marezo sasa wewe uko mu cadre ya kumsaidia mimi yeye hata yua ke njo njia zenye uko napitia muziki. Porque usimvunje moyo. Hata kianze kuambia ndio vile na kiatosha mimba, si mwingine atamupiga makofi na hautamsaidia tena. Alors mwingine angle unaanza sasa muonesha vizuri vya kubakia na ile mimba. Namwambia huyu mtoto ukimchunga peut-être ndio atakuwa president wetu wa kesho. Sasa ukimtosha utakuwa unaharibisha vitu. Bo unaona swate mama fulani alibakia nako ule mtoto wake. Na yule mtoto wake ukimwangalia leo haonake anamsaidia. Ya des fois utezifika bo hautayua ma miracle za Mungu na kutana sote ni humu moyo tu ndio mweungelizana. Sasa kumtoa hautakia pata shida kule nyuma. Na tena wakati ya kutoa mimba kuna kwa kama complications zake. Ya des fois wanakutosha kizazi. Ya des fois unakufa. Alors unamuonesha vile vyote. Usimwambie mimi nakwambia ufanye njoo usitoshe. Alors unamwacha anaenda. Séance ya kwanza inaishia pale. Sasa kuturu ya pili sasa unamwacha anenda waza. Anenda waza. Kuturu ya pili sasa ndio anakuya. Ukiona tu anakazililia kwa ile yake ya kutosha. Wewe uko pale asitoshe ile mimba. Ukiona anakazilia kwa ile yake ya kutosha, tena unashange ingine technique, unashange ingine maneno. Si vile usimshauri, usimwambie venye atafanya. Ukimwambia venye atafanya, akienda shindwa kule, laumu zote zitakia kuwewe. Si vile? Na ukimwambia venye atafanya, atakuwa anaanza kutumainia a 100%. Mais akiwa kwa ile mashauri muko 50% yake na muko 50% ya munganga, ataendelea kwa na 5 4 za kutafuta.
Na unaona anatoka mwa ile danger bila tatizo. Tunasikilizana kwa ile point ya kupana shauri. Bon, ya des fois kuna kwa kama shauri za rafiki na rafiki, bon, mnayuana, unamwambia hapana, sipendi ufei wenye kwako. Bon, ila iko mcadre professionnel, mcadre tu bo ya bachale ya barafiki unamuyu. Mais ukishayua vraiment uko mkazi, usishauri yake mtu ya kufanya. Unamwacha ye peke mwenyewe peke anatafuta solution, parce que kila mwenye anapozaka question anakuwaka iko na moitié ya réponse. Sio kusema inakuwaka mtu kishona mtu anapoze question iko na moitié ya réponse yeye peke. Sasa ile réponse zenye iko nazo peut-être zinamchanganya, hayue kama fate hii, kama fate hii, kama fate hii. Mais akishapata tu mtu anamuencourager anamuonesha kama hii itezi kwa ya mzuri directement na anafata ile. Na mgambo wa mshauri namo ni vile vile. Je pense tuko sikilizana. Vraiment Mungu awabariki sana. Sana kabisa. Mtu akikuwa anapata maauditoire za hivi mara pili mara tatu, mawazo inakuwa ya mzuri, inakuwa ya kwenda de l'avant. Mungu awabariki sana. Asante kwa ushirika, mlisikiliza, mlikuwa na hamu ya kuapprendre, na ile ndio ilikuwa shabaha yetu. Tupate watu be wanapenda waapprendre. Haiko des fois utakutana banakuonesha ke vile vyenye uko nasema havina maana. Ndio ma histoire gani anakia anatuletea. Bon, c'est quoi? Tungeli résoudre shipi. Ma histoire gani anakia anakuletea? Mais sasa niliona babangu vraiment ulinijenga sana. Sina kuambia umelinijenga tu sana. Na wengine wote baba bangu, nikiangalia papa wangu akingalikiwa mdogo. Papa wangu akingalikiwa mdogo. Par rapport na yeye baba pale, na yeye hapa, na yeye hapa, na papa pale, papa wangu akingalikiwa mdogo. Sasa mimi naona bibi wanasimama hapa bako nanisikiliza, vraiment Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa hii heshima yenye mnanipatia sasa vile binti yenu, mnanisikiliza na mie ile quelque chose, zile makuta ze mwenzenu alikuwa kana pana kule, ile mamiaka ziko zinaenda kule na nyinyi mnakia zisikiliza, nasikia fiere sana. Namtumia foto. Ambaye papa unaona ba venye nilikuwa nafundisha na hata jisikia kengine ka fierté. Sana angalia baba pale na mwana mshinda hata senka wala seta vile anasikia naye tena ananenepa. Vraiment Mungu awabariki sana na wazidishie sana. Amena.